Umekiona leo kwa Simba kimekuwa na faida kwao labda?
Kwanza ni kushukuru ndugu yangu Isike, kitambo kidogo hatujakutana, kitambo kidogo hatujaonana.
Kama gorofani wewe, mimi nakaa huku Tabata mbali.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, leo tumekutana tena katika dimba la Benjamin Mkapa. Tumekutana katika mchezo mkubwa, mchezo wa CAF Confederation, Simba dhidi ya timu kutoka Tunisia. Ni mchezo ambao umegubikwa na matukio mengi ajabu ajabu, lakini ndani ya dakika 90 Simba ameshinda goli 2-1. Ni jambo la kumpongeza na ni jambo la wenyewe la kushukuru zaidi. Hakuna mengine nitakazungumza, lakini to me naweza nikasema hazikuwa dakika 90 bora kwangu mimi. Ni mchezo ambao pengine Simba walikosa mbinu, pengine Simba walikosa ubunifu. Tunaona Waarabu walikuja na game ya kudefense, lakini tunaona Simba anashindwa kufungua ngome ya Mwarabu. Tunaona Simba anakwenda kufunga magoli wao wenyewe hawakujua kama hapa tunafunga, lakini all on all Simba ameshinda, ni jambo la kumpongeza zaidi.
Msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa tumebaki na klabu ya Yanga Champions League, lakini tumebaki na klabu ya Simba kwenye shirikisho barani Afrika. Lakini kuna maneno yanazungumzwa kwamba hizi timu zote mbili ziko unga. Sijajua ni kwa sababu hawajapata matokeo yanayowafurahisha mashabiki wao na vitu vinginevyo kama hivyo. Kwako wewe, Simba na Yanga wapo kwenye viwango ambavyo vinaridhisha ama ni kweli wako unga?
Kwenye mpira kila mtu ana maoni yake, kwenye mpira kila mtu ana mtazamo wake, lakini Simba Sport Club ana alama 6, yupo vizuri kuelekea hatua ya robo finali. Sisi kama wana Yanga tuna alama 1, tupo katika kipindi kigumu, tupo katika hatua ngumu za kuelekea tu robo finali. Nafikiri niliwahi kuzungumza na wewe kabla ya mashindano kwanza, nafikiri tu baada ya draw nilikwambia baada ya draw kufanyika kila mtu alikuwa na mtazamo wake. Wengi wao waliamini kwamba hii ya makundi ambayo Yanga anashiriki kwenye ile kundi lake ni kundi rahisi sana. Wengine wakimtathmini Yanga na TP Mazembe wanakwenda katika hatua ya robo finali. Wengine huku kwa Simba waliamini Simba na Constantine sijui nini watakwenda robo finali. Lakini mpaka sasa kwenye timu za Tanzania hakuna timu yoyote ambayo itakuambia 100% sisi tunakwenda hatua ya robo finali. Nafikiri kuna kazi ya ziada. Mara nyingi sana ukiwasikia wasemaji wetu, ukiwasikiliza maafisa habari wetu, tukiwa tunacheza mashindano ya CAF Champions League, tukiwa tunacheza mashindano ya CAF Confederation, wao wakitamka kwamba sisi tunashinda, basi watakupa sababu kwamba sisi tunacheza nyumbani. Sioni mikakati ya Yanga na Simba kwenye msimu huu. Unaona kama Simba leo anacheza mechi yake ya tatu, lakini ni timu ambayo inashindwa kutumia dakika 45 kipindi cha pili. Mechi ya kwanza zile Bravo alishinda goli kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Simba kaja kwa hovyo. Kule tunaona dakika 45 za kipindi cha pili, dakika 3 goli 2, ilikuwa hovyo. Tunaona leo tena hapa Simba dakika 45 za mwanzo anacheza vizuri, dakika 45 za kipindi cha pili Simba anatoka mchezoni. Kwa hiyo kuna tatizo kubwa. Nafikiri kama tunahitajika kushinda, maoni yangu ni yale, tuwe na mikakati ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kama tukiamini midomo ndio itatufikisha hatua robo finali, tusubiri wakati na saa itatupa majibu zaidi.
Bwana DR Congo, Yanga yako ilipata sare goli 1 usiku kama hivi, goli lilofungwa hapa. Na ninachokiona ni kwamba naona mzimu wa washambuliaji wetu inaendelea kwa kumba. Jana Dube anafunga goli, kwangu nilishukuru kuona Dube anafunga goli, ila sikufurahishwa na matokeo kwa sababu mimi ni Mtanzania, nitamani Yanga apate matokeo. Leo Kibu anafunga magoli mawili, mchezaji mwingine ambaye alikaa muda mrefu sana bila kufunga. Hivi sisi timu zetu kubwa mbili hazina washambuliaji wa daraja la kutufungia magoli hata kwenye hatua za makundi, shehe?
Sio daraja tu, nafikiri hadi kwenye maeneo ya midfield tunaona nchi yetu ya Tanzania pia tunakosa wachezaji wabunifu hususan kwenye maeneo hayo, lakini pia tunaona katika eneo la mafullback leo hii ukiangalia timu kama national team, timu ambayo fullback ambayo tunamtegemea kwenye eneo la fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala, na ni mchezaji ambaye amedumu kwenye tasnia ya mpira zaidi ya miaka 13. Leo hii mpaka sasa wana Tanzania tunatumaini kwamba atatupeleka AFCON, tunatumaini kwamba tutakuwa naye kwenye AFCON ya nyumbani 2027. Nafikiri ukizungumzia eneo la ushambuliaji ni tatizo kwetu, ukizungumzia eneo la midfield ni tatizo kwetu, lakini pia ukizungumzia eneo la fullback ni tatizo kwetu. Lakini bado pia tunakwenda kwenye eneo la magolkipa. Unaona baada ya kumkosa Aishi Manula kwa muda mrefu, timu imekwenda ikakaa ikatafakari ikaona kwamba Aishi Manula ndo goalkeeper ambaye kwa sasa atatupeleka katika mashindano ya AFCON. Tumemleta juzi na kweli ametupambania, tukafanikiwa kwenda AFCON. Mimi niseme Dube alikuwa na nyakati ngumu sana. Ameanza vibaya hususan kwenye hatua ya makundi katika ligi ya NBC, lakini pia katika mashindano mengine. Ila Kufunga goli lake jana pengine itamuondoa pressure, lakini siamini kwamba pressure itakuwa imemuondoka moja kwa moja. Inawezekana tatizo la Dube ni tatizo la timu nzima, inawezekana. Kama tukiwa tunamlaumu Dube basi lazima pia tulaumu timu nzima, kwa sababu ili mshambuliaji afunge lazima kuwe na wachezaji creativity ambao watakuwa wanamtengezea clear nafasi yeye apate kufunga. Hatuoni nafasi ambazo Dube 100% amezipoteza za wazi, lakini pia tunamuona Dube ni mchezaji ambaye ana struggle uwanja mzima. Juzi tumemwona jana tumemwona Dube akiwa anacheza kama midfield, tunamuona anatokea pembeni kama winga, tunakwenda na kwenda kufunga goal la loose ball baada ya Clement Mzize kupiga nduki goalkeeper kuna nini, basi mpira kaona zagaa, Dube akafunga. Lakini all in all Dube ni striker mzuri, naamini akiondoa pressure inamwathiri katika mwili wake atakurudi kwenye kiwango chake ambacho tulimzoea akiwa na Azam FC.
Bila shaka michezo inayofuata ya klabu ya Yanga mashindano ya kimataifa, ile kauli ya kwamba kuna timu inatoa utamu kwa wenzake itakufa ile. Bila shaka Yanga atarudi kwenye rhythm yake ya kushinda michezo yake.
Ya kushinda kwenye midomo ni rahisi, lakini bado tunahitaji mikakati. Isike kila siku mimi nakwambia ili ushinde lazima uwe na mikakati. Tunaona hata kwenye vilabu nani timu za national team, mikakati inaanzia nje ya uwanja, mikakati inakuwa ndani ya uwanja. Mfano mzuri, umeona timu ile iliyocheza na Simba hapa, ametumia muda mwingi kupoteza time. Ule ni mkakati number 1 ambao wanaamini kwamba tukipoteza time Simba tunatoa kwenye mudi ya kupambana zaidi, na mkakati ule umewasaidia, lakini bahati mbaya dakika za mwisho hazikuwa rafiki kwao. Kibu Denis anakwenda kuadhibu, wanafungwa goli 2-1, ndipo mkakati wao ukafanyaje, ukakwama. Sisi ili tushinde dhidi ya TP Mazembe tunatakiwa tuweke mikakati nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Kama kuna uwezekano tunaweza kutumia mkakati kama tuliotumia dhidi ya Sierra Belouizdad, tutumie kwenye mechi ya TP Mazembe. Inawezekana TP Mazembe kutupa kwake alama 4 ndio kutatupelekea sisi kuelekea hatua robo finali, unless tukishindwa kumfunga TP Mazembe katika dimba la Benjamin Mkapa, shughuli yetu imekuwa imekwisha. Yep. Ukipiga hesabu za kundi, kwa sababu hata tukishinda mchezo unaofuata dhidi ya TP Mazembe tutakuwa tuna alama 4. Tunakuwa tumebakisha michezo miwili. Alama 4 hizo ambazo kuna mwenzetu naye anazo, bado pia tutakuwa tunakaa tumuombe MC Alger afungwe na TP Mazembe. Na siamini kwa ubora wa TP Mazembe aliokuwa nao msimu huu, sioni kwamba ni timu ambayo itakuwa na ushindani katika mashindano ya CAF Champions League, hususan kwenye hatua hizi. Naiona pia MC Alger anakwenda kumfunga TP Mazembe, na hili itakuwa ni jambo la hatari sana kama MC Alger akienda kumfunga nani? TP Mazembe. Sisi tukimfunga Mazembe hapa tunaweza tukapata mwanga, lakini kama tukikosa alama 3 dhidi ya TP Mazembe, shughuli yetu itakuwa imeishia hapa.
Una furaha, una karaha leo?
Swali gumu, lakini sikufurahishwa na matokeo ya Simba, ila nawapongeza Simba kwa mkakati wao, kwa kupambana kwao, kwa kupata alama 3. Kama MC Alger akienda kumfunga nani? TP Mazembe. Sisi tukimfunga Mazembe hapa tunaweza tukapata mwanga, lakini kama tukikosa alama 3 dhidi ya TP Mazembe, shughuli yetu itakuwa imeishia hapa.
Una furaha, una karaha leo?
Swali gumu, lakini sikufurahishwa na matokeo ya Simba, ila nawapongeza Simba kwa mkakati wao, kwa kupambana kwao, kwa kupata alama 3.
Tuseme Tawire.
Asante sana.
Asante sana msemaji.